Wagwan my beautiful people, is your super host hapa ndani ya Boyz Arena, Richman Oduor kama kawaida, na msisahau jina yangu bana. Nadhani wengi wenyu mmesahau juu tumepotea potea kidogo, but tuko na nani hapa leo?
Ah, Osano Frederick is my name.
Yeah.
Your other super host.
Na tunataka tuwachambulie tu game za weekend kidogo. Unajua weekend tunataka tuwape tu best, niseme ni best four. Na game ya kwanza ni Liverpool playing against Chelsea. Hii game ya Liverpool na Chelsea unaona aje bani game?
Hey, Liverpool Chelsea, it will be a very tight match.
Yeah. Yeah.
Umeona juzi Liverpool walikimbizwa sana pale na the biggest team, they said to be the biggest team ambao wamerudi champion Manchester United.
Ah, ni the biggest team in the whole world. Unaona hii badge ni the biggest team in the whole world na tumerudi Champions League.
Yes, Manchester na wamerudi Champions League.
Yeah.
Manchester United ikashinda hiyo game 3-2. But again tukiangalia Chelsea, I think Chelsea have a lot of problems right now.
Yeah.
Sioni mashida ziko mingi sana pale.
Mashida mingi. Yeah, bana wame lose game sita bana za Premier League.
Game sita na wakafunga tu bao moja in all those games.
Bana jo.
So I think yes, bao nayo ilikuwa kali, hatukatai, lakini mashida ni mingi.
Lakini hiyo bao ya Joao Pedro ilikuwa hatari. Yeah.
So hiyo game naona hapo tena ni kichapo kingine or a draw.
Yeah. Wasipoangalia vizuri wanaweza pigwa ama wanaweza draw.
Wanapigwa ama draw.
Then game ingine yenye naona hii game pia ni game kubwa. Man U wanacheza na Sunderland na wanaenda Stadium of Light. Na unajua tu huko ni nini bwana.
Yes, Stadium of Light hapo bana imekuwa noma sana kwa timu mingi.
Eh? Yeah.
Big Six especially imeumia ikienda kule.
Wameumia.
So vile nilikuwa nasema, so I think Michael Carrick ame bring back that confidence ukiangalia kwa Manchester United.
Yeah.
Players like Kobbie Mainoo alikuwa karibu hata watu wamsahau, but kijana amerudi.
Wanamsawa alikuwa anapigania namba na Bruno bana.
Na Bruno unaona alikuwa anasema hiyo combination haingii, but saa hizi unaona mambo inafanyika.
Na Bruno ni ataka yeye ni CMF, yeah. Inaingiana.
Benjamin Sesko watu walikuwa wanasema tu kazi yake ni kuruka juu huko juu juu.
Siku hizi anaruka anarudi na bao.
Sasa hivi anafunga mabao.
Casemiro akiruka anarudi na bao.
Matheus Cunha pale.
Yeah.
So I think Man U wamefanya kazi poa sana, but again hiyo game naona itaisha draw.
So unaona Man U
Draw for me.
inaweza kuwa draw. A draw for you.
Itajaribu sana ileta draw.
Sa game ingine Manchester City playing against Brentford. Unajua Man City bana, jana juzi hapa hivyo on Monday bana, karibu watu waibishe sana.
Manchester
Wanapigwa aje bao tatu within 10 minutes. Kenya haijaifanyika. Bao tatu zinatoka aje within 10 minutes aje sasa?
bana, it's football.
Eh?
Unajua football inakuanga hivyo.
Yeah.
I guess Pep naye pressure ilikuwa pale hiyo game.
Walitupea pressure dakika kidogo hapo lakini wakadraw. Sasa hapa hivi na Brentford unaona aje hiyo?
Manchester City versus Brentford. I guess right now title hopes bado ziko, though the chances zimerudi chini sana, kwa sababu ukiangalia now the points hapo, the gap inatakana iko reduced.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia now Arsenal wako 76, 71 Manchester City, and that one should be a must win game for Manchester City.
Yeah.
If at all you want to win the league, lazima tushinde hiyo mechi. If anything happens, hata to draw, I think hiyo title race mambo itakuwa imeisha na Arsenal itakuwa imepotea nayo.
Imeenda. Na hapa hivi kwa game ya mwisho ni West Ham playing against Arsenal. Na unajua Arsenal bana wako na hopes kidogo kidogo hapa hivi. Unaona aje hii game bana? Eh?
Hopes sio kidogo, tunasema hopes kidogo because ukiangalia sasa hizi hopes sasa hizi zimepanda kidogo.
Sema hopes ni mingi.
You know these guys wali celebrate vibaya sana that loss, that draw Everton against Man City iliwafurahisha sana.
Yeah. Yeah.
But again wajue they are going to face West Ham.
Iliwabamba sana.
This is a team that is fighting relegation ambayo yes ilipatana na Nottingham wakafanyia ile kitu, so it's not going to be a very easy match.
Relegation battle. Vinye sasa jana Chelsea pia, juzi Chelsea pia walifanywa ile kitu. Yeah. Yeah.
Arsenal hapa hivi wasikuwe na high hope sana, kwa sababu tukiangalia tunataka tuone vile champion kutaenda.
Wasikuwe na high hopes sana. Yeah.
So I'm predicting, kwa sababu nikikuwa neutral, let me be neutral, hiyo game itakuwa ngumu sana, but something might happen.
Yeah. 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 Yeah.
These guys, kwa sababu ukiangalia kule London Stadium wanaenda kule, sio Emirates.
Sa
You know, ingekuwa Emirates tungesema maybe one two mafans manini wangeshinda kwa urahisi, but again wanaenda away, so it's not going to be a very easy match.
Yeah. Eh.
I'm seeing a draw, but Arsenal also needs this win, but the chances of a draw pia ziko pale, or even saizi chochote chawezekana bwana.
Yeah, kabisa. Draw lazima ikue, si ndio? Draw sasa ndio ya muhimu, si ndio?
Draw is very important bwana.
Draw ama Arsenal ipigwe, si ndio?
Draw or Arsenal lose, but Arsenal wako na kila kitu, so I guess hiyo ndio my prediction.
Eh. Acha tu tuchukue hivyo. Draw or Arsenal ipigwe.
Yes.
Hii ndio ili unajua ligi bana, hatutaki Arsenal ibebe ligi bana.
Ah, hii ligi lazima iende down to the wire up to match week 38.
So majamaa, msisahau kuwekelea vizuri. Venye tumewekelea, bet responsibly. Na betting is not for persons under the age of kabisa.
Yeah. 18 years.